Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya 31 hadi 42. Leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2019, Juma ya 5 ya Kwaresma. Wazo kuu ni kuishi imani ya kweli na ukweli ndani ya Kristo. Katika Injili hii tunaona mwendelezo wa mapambano baina Yesu na Wayahudi juu ya mamlaka aliyokuwa nayo Yesu na mafundisho yake. Wayahudi hawapendi kupokea ukweli huu. Yesu anawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaufahamu kweli na huo kweli utawaweka huru. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya 31. Katika kumfuata Kristo tunaupata ukweli. Ukweli wa Kristo ni ukweli wa Mungu mwenyewe, kwani yeye Kristo ni neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 1 aya 14. Na tunazidi kuufahamu ukweli huu kwa kusikiliza, kulipokea, kulitafakari, kulishirikisha na kuliishi neno lake. Tunaposimama katika ukweli wa Mungu, tunakuwa huru. Tunapojua ukweli wa kile kilicho malengo na hatima ya maisha yetu, njia ya kufika huko haitakuwa shida kuifahamu. Na vile vile kule tunapotamani kufikia ndiko kwenye umilele. Basi kwa kuufahamu ukweli tutaijua njia na kupata huo uzima. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6. Bwana wetu Yesu Kristo aliposema mkiifahamu kweli, alitaka tufahamu yeye kuwa ndiye kweli, au maana nyingine ni kuwa yeye ni neno la uzima. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Pia kweli ni hali ya kuwa wazi mbele za Mwenyezi Mungu katika kile anachokijua kuhusu Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaswa leo tukisha muamini Yesu, ni muhimu sana kuendelea katika neno lake. Tulisome na pia tuwe wanafunzi na wahudumu wa neno. Tudumu katika imani yetu kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tuepukane na dhambi ili tuishi huru. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia Wayahudi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya 34. Kama tunavyojua kwamba dhambi inatufanya tuwe watumwa, na tunafahamu kwamba mtumwa hakai nyumbani siku zote, ila mwana hukaa siku zote. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuambia kwamba kama tunahitaji kuwa huru, basi hatuna budi kuacha kutenda dhambi. Jambo moja na muhimu katika maisha ya mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu, kuishi kadiri ya matakwa yake, kwa kutenda mema, kusali, kushiriki masakramenti, kuwasaidia wenye shida na wasiojiweza. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa ya kutuongoza katika maisha yetu. Vitu vingine hivyo ni vya ziada. Tukikaa ndani ya Mwenyezi Mungu tutakuwa huru, na hiyo itatusaidia kuufikia wokovu wetu unaopatikana katika kuliishi neno lake. Wapendwa, Injili hii ya leo inajikita zaidi kuelezea utumwa Kwa njia mpya kwa Wayahudi. Hata leo sisi mara nyingi tunafikiria utumwa kwa njia nyembamba na si kama Yesu anavyozungumza hapa. Tujiangalie mimi na wewe, ni kwa namna gani tumekuwa watumwa wa mambo ya ulimwengu ambao ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Tujiulize, kwa namna gani tunakaa katika neno la Mwenyezi Mungu kwa kujisomea maandiko matakatifu. Tusiposoma maandiko matakatifu hatuwezi kudumu katika neno lake. Tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaswa na Mama Kanisa kusikiliza neno la Mungu, neno ambalo ni ukweli na uzima. Pia tutende na tuseme ukweli daima. Tukatae uongo ambao ni sumu kali inayoharibu binadamu wetu na mahusiano yetu na Mungu na wenzetu pia. Kwa ufupi ni kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kuachana na dhambi na kurudi kwa Mungu kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuifungie mioyo yetu ili tuweze kutambue ukuu alionayo Bwana wetu Yesu Kristo na ili aweze kutuongoza katika maisha ya kila siku. Huku ndiko kuishi ukweli unaotuweka huru. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Fratel Marcelinus Chigbo wa shirika la Misionari wa Huruma, mwaka wa kwanza theolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.